Hello guys, welcome back to another new episode of the 28 LifeBeat Show. Manze, leo tunataka kuchambua different topics.
Yeah.
So interesting. So interesting. Kila day, kila show, tuna make sure tumepanda, tumepanda, tumepanda. And with my two new guests. Ngosa ni gumu. Two new guests.
I'm Anne.
Anne, she's Anne.
Yes.
Virginia.
Virginia. She's Virginia. And guys, leo, be ready for the show. Tupatane discussion. The girl code rules versus boy code rules. Like zile vitu zina govern mostly girls and boys. Anne.
Yes. Moja ni like, for example, my friend is dating someone. Then she comes and cries over that somebody. I don't have to ask who. Amefanya nini? Namchukia, hata sitaki kujua kama analia kwa sababu alipatikana akicheat ama ni nini ilifanyika. Nachukia the guy.
Like sa uwezi kaa chini like reason uangalie ni gani.
Si ametuma alie, tunamchukia sasa.
Sasa tuseme for example ilikuwa maybe to just something minor, alafu tuseme huyo dem, huyo beshte yako ni ule mtu wa kupenda kulia something.
Bora amelia.
Sasa kuna wale watu
Bora amelia. Bora hata wakirudiana bado tu mimi namchukia kimoyomoyo. Back of my.
zi. Before mchukie inafaa, according to me, just according to me,
Sasa unajua no wonder wewe ni mwanaume, hii ni girl code. Sasa wewe huwezi get, una get. Huwezi kuwa hivyo, hii ni girl code.
never date your friend's ex. Like kama we ni beshte yangu ama mi ni beshte yako, uachane na shori wako, like mgombane muachane, I can never try and fix in that place. Like nijifanye like sasa tupendane na huyo shori na mmeachana naye. Nikuulize girls, can you do that? Like beshte yako achane na mtu, like achane na boys fulani, alafu huyo boys akukatie.
Mm.
Will you?
Hata mnaanza kuongea aje.
Kwani tena iko kwenyu nyi pia?
Ina apply by the way. Mi siwezi date ex, hata kama nimekupenda, siwezi date ex wa beshte yangu.
Sasa waliachana.
Hata kama waliachana. Unajua bado tutaachana na huyu jamaa na rafiki yangu tutakaa.
Na what if msiachane?
Sasa unaona hiyo ni 1% probability over 99. Someone will risk friendship over relationship.
Okay, Virginia. Wewe unaweza date like tuseme venye Anne ni beshte wako. So like aachane na msee wake, then huyo msee akukatie. You can't.
Hapana, no. Mm-mm.
Oh.
Uko sure? Uko sure you can't?
Si ndo hiyo utakuwa umeharibu your friendship na yeye.
Hata kama kuna
Sasa mbona uchague kitu yenye uko sure hutaikuwa comfortable nayo
Sana sana kama huyu boy alimhurt. Plus hata unajua red flags za huyu jamaa zote. Hata ili uende mpya ujue hata red. Unajua nimekuja kukuambia zote.
na bado naenda?
Sasa mbona uende? Hebu kuwe kafala pia wewe.
Na what if hata kitu nataka kusema, like what if nimekwambia like beshte yako, tuseme beshte yako unamjua, like huyo msichana venye ni beshte yako unamjua, like anakasirikanga kwa vitu ndogo ndogo hadi saa zingine just minor things, then ana recover up. Maybe unaweza pata yeye ndo alikukosea na but bado amekukosea, but bado yeye ndo ana act in that way. You still can't date his boy.
No! Oh my God.
Aje sasa?
Okay.
Hata sitaki kumjua. Kuna mdate ni wako.
Peace. Na sasa ka like mlikuwa tu mabeshte mmejuana na yeye, you can't greet him. Unaweza mgreet maybe mkipatana somewhere kind of that.
Kama tushaionana ama tu kusalimiana tusala, hakuna story mingi, uko poa, niko basi hivyo. Maneno mingi Ongeleshe wako si mimi.
Okay, Miss Madam, ama ni madam ama ni miss. I do confuse this thing.
Bado Mrs.
Miss.
Bado hajafika kwa Mrs.
Bado Mrs.
Oh, sasa yeye ni Miss.
Mwenye ni Miss.
Oh, Miss.
Maybe kama alifika na hajaniambia.
Sioni hadi kantaifika huko.
Okay, Miss Virginia.
Any girl code rule yenye unajua yenye at least ina it's among girls yenye at least like it's kind of mtu mmoja akikosa kuifanya ina cause drama, any of that?
Kurespect each other's privacy.
Privacy. Respect each other's privacy.
Wapi?
Like sasa kama venye nyinyi mabeshte, sasa si nyinyi mabeshte bado mko na privacy yenye huwezi taka huyu ajue.
Tunayo.
Sasa nyinyi
Privacy.
Like kuna zile secrets zenye mko nazo, so you shouldn't expose.
Hiyo ni more of loyalty. Unajua privacy ni kama usinijue, like usijue personality yangu.
Si lazima keep those secrets private.
Applies.
Ina apply.
Other girl code rule yenye unajua.
Girl code. For example, niko na mutual friend wangu, then best yangu amdate.
Ati hebu rudia.
Like mutual friend wangu, then best yangu amdate. Then wa date.
Oh. Yeah.
Then if huyu guy atacheat, hata sifai kuwa naongea naye. Maybe akuwe either a relative ama close. Because the fact that alicheat kwa mtu mwenye anajua ni close friend wangu, haifai. Mi naona hiyo haifai. Girl codes ni mingi. Kama tukienda choo tunaenda wote. Club. If we go to the washroom we go all.
Juu ya nini sasa?
He, huyo ataenda huko afanyiwe maajabu, umekatwa hapo. Unajua being a girl is so hard. Mi hamjui.
Kuna vitu zingine sisi kama wanaume hatuwezi. Wewe mwanaume unaweza
So unaona utajitetea. Unajua msichana, being a girl is so hard. Kuna kwa tuna mtu mahali anataka tu kuangamiza kwa sababu wewe ni msichana. Yeah, being a
Si rahisi.
si rahisi.
Okay. Another boycott rule yenye to me it's kind of too common.
Niseme.
Like if you are like best yako, like if a boy ama best yangu I get caught aki maybe alikuwa naiba ama maybe nyinyi mabeshte, like tuseme kama sasa huyu tukue na base fulani, like tume maybe alienda base fulani na sijajua, then maybe niitwe beshte yako maybe anaonekana mahali akiiba. Tukienda huko you have to be shocked, like ujifanye hata kaa anakuanga pedi, ujifanye huyo nani akuangi hivi, nani zi nani has never done anything kind of this. It's maybe unaweza sema maybe ni kumtetea, unamtetea, unaweza sema kind of thing like maybe kuna msee amemnini, msee amemlua, ama kawe ni mwanaume pia unaweza danganya, unaweza sema hata maybe madawa, something kind of that, maybe msee alimroga cause
Si mtetee mkane, useme amefremiwa. Kurogwa.
si hizo zote una try zote juu unaweza try any at least you see how mnaokolea huyu beshte.
2025 kurogwa.
That's the main.
Lakini kwenye mnafanya makosa ni kutetea mtu, mnaficha mtu akihurt mwingine. Unajua tu anataka kutumia msichana, sio tu kuja uniambie, sitasema walai. Kuja tu niambie huyu wenye yako usikae tu naye walai, si vizuri. Like intentions zako na zake hazi align. Wewe unataka relationship ya ukweli, yeye ako tu hapo kupass time ama ana heal na wewe. Lakini wanaume anyway.
Na sasa si ni beshte yangu, like hata kuambie tu maybe unajua kuna wale mashori wanatakanga like full attention, like unapata shori anataka attention fulani yenye hadi wewe ukiangalia unasema tu sasa hadi huwezi fanya kitu, anataka kikutext immediately you reply. So na mtu kama sasa huyo, mimi nikuwe na beshte na beshte ananiambia nani bana shori wangu na nini nini hivi manzeo, so si hebu tafuta venye akikuja hapa wewe mshow Msho hata siko ama something kind of that. I have to.
Unajua Si aseme mwenyewe, mi kasikubambi, kuja uniambie.
Mbona mshinde mmesumbuana na
Si ati
Unibambi, sitaki maneno yako ni hivyo.
msichana?
Mbona uanze kukwepa kwepa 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 hivi?
Ushinde umepeleka right left.
Niambie pia mi niende. Unidai.
Hakuna kuwaste masaa.
The door, honey, the door.
Okay. Another bro code rule yenye na iko common like kwa all men ama wale mabeshte inakwanga like kama beshte yako ana date, automatically that girl becomes your sister by force. By force.
Nimesikia na wewe basi.
Mbona hata kuwe sister?
Ni kama nyie amjai itwa hivyo, ni kama mjai date, ni kama mjai date.
Mbona kuwe sister? Hapana, like
That's it. Ama
mbona mwite sister? Mbona mwite sister?
na siwezi muita shemeji.
Hakuna
Hiyo nao ni kitu siwezi, I can't.
Sasa hata yako sister inakaa
Ama
inakaa
sister.
demo wa nani?
No, hata hatufai kuwa na hiyo time yenye tunaongea hadi unaniita disease.
niite jina yangu.
No, mambo po uko poa.
Unaona
Celebrating our wins like they are your own. Like unapaswa kumappreciate.
Yeah, even the little things kama
celebrating?
Our wins like they are your own.
Oh, sasa it's in girls like sasa venye ni mabeshte like huyu sasa win something ama ameachieve something.
Yeah, ameachieve ama ame overcome something.
Oh, you do. Oh, you do appreciate all like unamwambia
Yeah, we do.
Ni kama ni yako.
oh kama mama imekuwa hivi, you are good.
Like I'm happy, like I'm
I'm happy.
You made it.
happy, I love. Mbona nyi maboya mwambianange mnapendana? I don't see the problem.
Ukisema hivyo mnaambiwa
You know, by the way, this thing huwa iko funny. It's a bit funny. Dem anaweza ambia dem beshte yake hivyo. Lakini boy hawezi ambia beshte yake hivyo.
mbona?
Mbona? You just love him as a friend.
That person. No.
Hiyo pia iko
Gay, hiyo ni gay, wewe jamaa
Sasa
Hapana, si bora
zi.
basi pia si ni malele.
hamlali pamoja.
Unajua,
Unataka kuniambia before gayism ikuje, wenye walikuwa wanaambiana walikuwa gay, hata gay before si watu tunapendana, mapenzi ni ya kitambo. Sasa ati gay.
To girls it seems a bit ya girls huwa haionekani mbaya vile. Lakini wanaume, there's nothing.
Hiyo si behavior poa.
Okay, another one. Inakuanga like bro's ex is untouchable. Like ex wako, kama wewe ni beshte yangu, ex wako siwezi hata mkaribia. Like as long as uliachana na huyo dem, we muachane tu. Like there's nothing naweza discuss na huyo shauri, like naweza nini na yeye.
Hata mnaanza aje?
But
Hata conversation inaanza aje? Maybe if you are mutual friends before, then they decided to take it to the next level, mnaweza ongea.
si unajua mashauri
Ama if the guy is still friends, lakini kuna vitu kama hizo. Akwaje friends na ex?
Si mbaya.
Mi mnipee panga niue.
Wako.
Kwani kukua friend wa ex wako ni mbaya?
Friends nini? Mnipee panga mi niue.
Mliachana lakini bado nyinyi ni mabeshte.
Namuua.
Hiyo si mbaya bana. Hiyo si mbaya, that one. Hata mimi.
You're friends with your ex.
Ex wako ni rafiki yako.
Kuna vitu tuambie kenye mnafanyanga, kuna urafiki. Mimi mnipee panga nimuue nimalize.
Okay, sawa. Kuna hii ingine, if a boy is lying or cheating on her girlfriend, automatically wewe kama best yake, wewe ni lawyer wake. You are ready to defend him.
Yeah.
Hata kama unajua, utakuwa unasema zi.
Pia sisi ina apply hivyo. Tulikuwa na yeye jana usiku.
Nani tunakuanga na yeye, tunachezanga tu PS all the time, we are always cool.
Ina apply to both genders.
Nani kwanza boys ndio wanakuanga wazi. Boys wanasemanga, nani kwanza nakupenda.
Even I feel like no.
Nani yako hivi?
You know girls are worse.
Eh?
Mi sijua mwanangi, we are worse. Hey, we are worse than hivyo venye mnasemanga ati a girl cannot want a guy for career. Inaitwa nini? Sex. We can. You can't. You can't. You can't too.
Okay guys, welcome back to another section. Sasa ni entertainment sasa. Okay, Ann, nikuulize like tuseme an aeroplane imecrash kati ya boda ya TZ na boda ya Kenya, Kenya na TZ.
Where will they bury the survivors?
Huh? Bury the survivor.
Si kila survivor kona nationality yake, kila mtu apelekwe kwao.
Ngoja, ngoja.
Sawa.
Survivor.
Hebu wait, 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 wait.
Survivor.
Ngoja.
So, sikia tena, sikia tena.
Hebu rudia swali.
It's like this. A plane, acha kucheka mwenzako.
Sawa, sawa.
A plane imecrash kwa boda ya TZ na boda ya Kenya. Si ndio? Wapi? Ni wapi watazika the survivors? Watazikwa wapi? Na imecrash hapo kwa boda ya TZ na Kenya. Survivors wanazikwa wapi?
Nimjibuye.
Au usijibu, angalia huku na utujibu.
Sasa sinafikiria kwa mnacheka jinsi kwa hivyo iko na hidden meaning.
Sawa, acha Virginia kuhelp.
Nisi
Virginia, hebu msaidie.
Nikuulize, si survivors ni wenye hawajakufa, wamefanya tu kuumia.
Oh, niache bangi sasa.
Au kumeradanisha. Like sasa survivors, survivors watazikwa aje na wamesurvive hawajadedi?
Mimi nashangaa mnacheka nini? Si waziko tu kwao. Ah,
Eh?
hiyo part ya niache bangi toe.
Okay, sawa. Sawa, kuna hii. Nikuulize, na wewe nikaa unakaa rada. Sasa nikuulize, it's like this. You are on a race, si ndio? Watu wanakimbia, watu wanakimbia. Then upite mtu wako number 2. Wewe utakuwa number
One. Nipite namba.
Hey. Wa.
Kata hiyo, kata hiyo, rudia.
Zi.
Hapana, hapana.
Hiyo ni part tunarudia, tunaanza. Sawa,
Acha sasa tuanze, acha sasa
Anza vizuri.
sikia.
tuanze.
Sikia hivi.
Acha tuanze.
Nasikia.
Iko hivi. You're on a race, tunakimbia, si ndio? Then upite number 2, wewe utakuwa number. Upite number 2, huyu jamaa alikuwa number 2, wewe shori ni number 2, tuseme mnakimbia, mko watu wengi.
Utabaki kwa namba 2.
Si wewe ni number 2, si alikuwa number 2 na wakampita.
Basi utabaki kwa namba
Ukamkuwa na namba.
Sasa we unajua
2. Si ndio hii sasa nimejibu, hiyo ingine haiko.
venye ulijibu ya kwanza ilikuwa funny.
Hiyo ya kwanza haiko.
Mpenzi wangu.
Okay, sawa. Sikia.
Hiyo ya kwanza haiko.
Kuna this type of a house.
Wa, hiyo ndo mjinga guy.
Do you know Saskia, do you know how a bungalow looks like? Si ndio?
Yeah.
Tuseme iko hivi, mtu ama acha nitumie Virginia juu Virginia amejibu hiyo. Ann, iko hivi, Virginia ako na bungalow, si ndio? Then bungalow yake like imepakwa rangi ya pink kila mahali. Unadhani stairs ziko ndani itakuwa kala?
Bungalow inanga stairs.
Na umejanjaruka.
Haina stairs.
Na umejanjaruka aje hiyo?
Si ni bungalow, haina stairs.
Si ningeuliza huyu.
Hushioni ikiwa na stairs.
Haina stairs.
Na umejua. Wa.
Tuko rada sasa, tuko rada
Tuko rada, tuko
Sawa.
yako sasa.
rada.
Twende hii sasa.
Watu haivishi.
If kuna mtu alikuwa nje ananyeshewa, si ndio? Then like ana hata kitu ya kujikinga nini, ki umbrella, something kind of that, si ndio? Then ina happen after mvua imeisha, like hata maji moja ijaguza nywele yake. Nini ili happen?
Kuna upaa.
Why? Eh?
Kuna upaa.
Hey, si useme kwa nguvu.
Si ako na upaa ama?
Hey, na sasa umejanjaruka. Wow.
You're not getting us. Not now.
The fuck?
No boy. Boy bye.
Shakuwa macho.
Hey.
Sasa maliza tu hizo maswali zako sasa.
Endelea.
Kwenye imefika tumekuona. Tunaona venye unaenda.
Shosho Chira na tungoja.
Tutaona. Haya guy, hebu tumalize podcast tukajua ataishi wapi Karen na
Hey.
Malizia.
Marunda. Kuna Valentines.
Ah, zizi.
Kwa nini? Have you asked your girl to be your Valentine?
No. No, mi sijai kuwa na girl, sina girl.
Tujai kuwa. Unaona vile mnajizimianga
So
Azi.
nyota.
umetoka kusema hapa ex. Sasa umesema you have never had.
You have never had a girl. Sasa una guy.
We.
Msichana umerukwa.
We, sikuwe hivyo.
Wa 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 wa.
Sikuwe hivyo. Mi sina Valentines. I don't have.
Ungekuwa na dem ungemuuliza, have you ever asked anyone to be your Valentine?
No.
You don't believe in Valentine's ama?
Ama zote zinakupatanga kauna.
Hivyo, unapata kwa
Hizo hapana kwa sahi. I'm too young. Too young right now.
too young. How old are you again?
20?
Niko 22, mimi ni mkubwa.
You know there's no too young.
Mimi ni mdogo bado.
Utasema hivyo too young, unafika 27, 30, 30, 40, hujapata mtu.
Chunga usikose bibi.
Unatafuta tu, unachukua tu mtu mwenye anakuja hiyo way.
Sasa kuna hii, what gets wetter the more it dries. Nini inakuanga ikiendelea kukauka ndo sasa inakuwa baridi. I'm on a romantic call.
Nini? Ati nini na?
What gets wetter when it dries?
Hiyo sa jibu.
Jibu inaanza na?
Ai, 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 ai.
Tuambie tu jibu inaanza na.
Eh? Jibu. Jibu inaanza na T. I'm on a romantic call.
Sawa.
Hey, fuck.
T.
You know, you know, you know, you know.
Ati what gets wet?
The more it dries up. Ni towel, towel.
Wa, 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 wa.
A student is seated in a class and the lecturer anafunza. At the end of the lesson, hajaandika anything. Why?
Sijua kuna kitu ameelewa.
Sasa naona, why?
Hakuna kitu ameelewa.
Si ni lecture. Si ni lecture.
Uh-uh.
Hakuna notes. Kuna lecture. Kulecture si kusema.
Mm-mm.
Ni nini?
Mm-mm.
Jibu ni
Ana book.
hana pen.
Sisi mtu, it's either ana pen ama ana book, ndo maana.
Si, mi hata naweza kuwa na pen na book na bado sitaandika.
Na bado ukatae kuandika.
'Cause hata ana lecture tu yeye. Si ati anasema muandike. Ni lecture.
Okay, sawa. A university student has exam maybe kesho, si ndio? A university student has exam tomorrow, but hajasoma. Like hajasoma. Still he is
Hiyo ni normal, eh?
Unatudescribe.
confident.
Mbona unatuongelelea?
Unatudescribe.
Still is confident.
Unatudescribe.
Unadhani mbona ako confident na hiyo exam? Na hajasoma, haguzi anything.
Mark.
Information.
Marks formation. Unatudescribe. Unatudescribe. Venye tunako.
And guys, tumefika mwisho wa show yetu ya leo guys. Hope mmeenjoy, hope mme learn something at least. You can share with someone something at least. Ama ni aje, si tumeongea vitu za maana kidogo. At least kuwa bamba, si ndio? Si ndio? Leo the girls wenye nilikuwa nao leo wako sawa kabisa. And guys, kama huja subscribe hapo, click the hii ni hard. Clip ama click.
Click.
Click that button, subscription button and subscribe manze.
Na mnifollow
Na kama uko zikitafuta
Follow her. Hebu drop your handle.
Jiuze.
Instagram Wanjiru.
Wanjiru tu hivyo.
1 0
Wanjiru underscore
One ama wa.
1 number 1 in
one underscore ONE.
Oh, one in oh, O N. Oh, one Njiru.
E underscore Njiru.
Oh, kumbe ni wewe ndo nilikuona.
Ulioniona wapi?
One Njiru, one Njiru. Oh, Njiru mmoja tu. Njiru mmoja tu.
Zi, utaandika hapo.
Okay, sawa, madam Miss Virginia, can you any drop your handle? Of course najua kuna wase by the way unisumbua sana hapo kwa nini? Mara wanataka huyu, wanataka huyu. These ones are single but taken. Wako na Mungu.
No, we are not single. We are taken.
You guys are taken.
Yeah.
I'm the only one who is not taken.
Yo.
Tupatane next time mazee.
Shakata.
Shamba my Pungulu. Hapa Magode.
Ati one.